Mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Shabani Maulana mwenye miaka 47, mkazi wa kijiji cha Juhudi A kata ya Chinongwe wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi, amefanikiwa kuua fisi wawili kwa panga ambao walipambana nao wakiwa wameingia katika zizi la mbuzi lililopo nyumbani kwake. Kwa mujibu wa mashuhuda wamesema tukio hili lilitokea majira ya saa 10 usiku tarehe 5 mwezi wa 4 2022, ambapo aliingia zizini fisi watatu kwa lengo la kushambulia mbuzi waliopo. Ndipo jamaa huyo alipowashtukia na kuingia zizini akiwa na upanga, huku akiwaomba majirani wamfungie mlango kwa nje ili apambane na fisi hao. Baada ya muda, Bwana Shabani alifanikiwa kuua fisi wawili kati ya watatu walioingia zizini humo, huku mmoja akitaja kukimbia, na katika kurupushani hizo Shabani alipata majeraha sehemu ya paja, ambapo inaelezwa alikimbizwa hospitali kituoni cha afya Chinongwe na kupatiwa matibabu, huku ikielezwa kuwa hali yake kwa sasa inaendelea vizuri. Hilo ni tukio la mwanaume huyo mwenye miaka 47 pale Lindi la kuweza kuua fisi wawili na mmoja akiweza kuchoropoka na kukimbia. Na hapa napitia baadhi ya komenti za wadau wa Instagram. Huyu hapa anaitwa Chida anasema wanaume wa Kinondoni hata mende wanaogopa. Huyu hapa anaitwa Kalibu wa ukweli anasema sasa ukisikia Mandonga ndio huyo, alafu ameweka alama ya kucheka. Huyu hapa anaitwa Kijiji TZ anasema ila hata mimi fisi hanishindi kuua, ingekuwa chui au simba sawa, lakini fisi. Na huyu hapa anaitwa Hawa Masud anasema mwanaume wa daa hapo angesikika, jamani nisaidieni. Huyu hapa anaitwa Henry anasema amewaambia majirani wamfungie, wakamfungia kweli, badala wamsaidie. Vipi kwako wewe mdau wetu wa Ink Media kuhusiana na tukio hili? Tutumie maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram @InkMediaOnlineTZ, TikTok @InkMediaOnlineTZ, YouTube channel @InkMediaOnlineTZ, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele wa kwanza kupata updates zetu mbalimbali.